Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba anayeumia jamani kwa hizi mambo ambazo Paula anazifanya sio mama yake wala sio nani yake, bali ni babake mzazi PFUNK Majani. Watu kwenye comment nimejaribu kupita baada ya kuwa ni kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Marioo pamoja na Paula wakionekana wako katika mahaba mazito, Marioo akijaribu kumpiga makisi mengi mengi kweli kweli Paula shingoni. So maoni ya watu wanasema PFUNK jamani ndo anayeumia. Anayeumia ni PFUNK, anayeumia ni PFUNK, PFUNK anaumia, sijui ni nini, unajua zile kwamba bwana baba hakutaka mwanae aishi katika maisha hayo. Lakini alijaribu kumshauri mama mtu, mama mtu hakumuelewa. Na PFUNK amekuwa akifanya interview mara kadhaa akisema kwamba nishagawahi sana kutumia kila namna ili Kajala pamoja na Kajala asimkuze mtoto kwenye hayo mazingira. Lakini Kajala hakunielewa. Nikaenda mpaka nyumbani kwao Kajala Masanja. PFUNK anaeleza kwamba nikaenda mpaka nyumbani kwao Kajala Masanja, nikafika nikawaeleza kwamba bwana wakae chini na mtoto wao ili wajaribu kumwelekeza njia sahihi ya kumlea mtoto. Lakini pia kwao hawakunisikiliza kwa sababu Kajala Masanja ndo anayepeleka chochote kitu nyumbani, kwa manake ana kauli kubwa. Hata kama akisema bwana mimi hiki na hiki hiki staki staki na nini, kwao wanamsikiliza sana. Kwa mimi nilipofika pale kutoa ushauri na nini, nikaonekana okay sawa, ushauri umepokelewa, tutamwambia, lakini ndo hivyo ikapotezewa. Kwa sababu Kajala Masanja ndo anayesimamia familia yake. Kwa hiyo manake PFUNK Majani watu wanasema ndo anayeumia kwa sababu hakutaka kutamani mtoto wake aishi katika maisha hayo, lakini sasa atafanyaje? Alijaribu kumind akawa mbali na familia, lakini mwisho wa siku huwezi ukakimbia damu yako. Damu yako ni damu yako tu. Kwa maana yake mwamba karudi tena. Sasa hivi amesharudisha moyo wako sawa na mtoto wake, lakini ndo hivyo anajuta. Watu wanasema anaumia kutokana na hivi vitu ambavyo mtoto anakuwa anavifanya angali umri wake u mdogo sana. Watu wanasema uko mbeleni huyu Paula itamgharimu hii kitu kwa sababu inatunzika, watu wanaangalia siku zote, siku zinavyozidi kwenda mbele atapata madili, madili atamkataa kwa sababu ya video zake ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tuangalie jamani hiyo video, tusome comment za watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema mbona kama anamuogopa demu wake huyo Marioo. Huyu akaja akasema kwamba ukiona hivyo ujue kuna mchezo wanafanya kutuzuga akili zetu waingize pesa. Kwa sababu kwamba hawa sidhani hata kama ni wapenzi hawa. Kwa sababu kwamba demu naye kama hana hata hisia na mwamba yani. Ndio. Huyu mwingine pia akaja akasema ila Marioo wa Mwalo. Akaja akasema Paula mbona hana furaha kabisa na hili penzi. Anasema hapa hajapata mbadala wa Rayvanny, huku ni kuforce tu. Huyu akaja akasema kwamba ameforce tu kuwa na Marioo, lengo lake la Paula ni Vanny Boy. Kwa sababu kwamba sasa mbona kanazidi kukauka, kananyong'onyea haka ka mwanamke, shida ni nini? Akaja akasema kwamba EMB anasema kaza huko jitu zima baridi hilo vepe. Okay. Kwa sababu kwamba du, Mungu akusaidie binti mdogo, unashindana na mama yako kwenye mambo mabaya. Pole sana Paula, tunajua huna wa kukukanya. Mama mwenyewe ndo hivyo, mnachangia dudu na baba. Anasema kwamba na baba, kwa hiyo hana cha kufanya, onesha kabisa ukiwa mtupu ili uweze kufurahia zaidi. Mambo ni mazito. Huyu akaja akasema kwamba tukumbushane kwamba huyu Paula is a new generation, mwacheni kumlinganisha na wazee. Huyu akaja akasema kwamba hili penzi lina kitu litafika mbali.
Akaja akasema niko pale posta ya zamani, ikifika mbali mtaniambia. Akaja akasema mbona amtakiagi watu mema jamani. Akaja akasema kwamba ikifika hapa niite okay. Kwa sababu kwamba kweli mtu mzima wa hovyo sana. Huyu akaja akasema kuna mtu kapigwa hapo sio kweli. Kwa sababu kwamba jamani, ila kama Marioo kabaya ka hapana ise hako, hapana ise yako na umaskini wangu wote, lakini Marioo hapana, hata kama ni kijana na ana pesa, sio kwa ugumu wa sura huwa alionao. Huyu akaja akasema plus na yale mapele mapele usoni mwe, hapana ise, hata mimi kwa kweli hapana. Huyu akaja akasema washamuharibu wa mali, hakuwa wa hivi. Hakuwa wa hizi mambo kabisa, sikutegemea hata kidogo. Wananchi sio watu wazuri. Kwa sababu kwamba hapa Marioo kampiga chui pointi muhimu sana. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda hawa watu. Kwa sababu kwamba hapo amekutana Marioo hana bahati, kwamba Marioo hana bahati ya kukaa na mademu. Paula ndo kabisa, yani vigundu viwili vimekutana, ngoja tuone. Yakaja mwingine akasema kwamba huyu mtoto sipendi kwa tabia zake, Mungu tunusuru na mtoto kama huyo. Yakaja akasema sijui Marioo atampasia nani, tuendelee kula popcorn. Yakaja akasema kwamba makungwi wamejaribu lakini wapi, sembuse huyu jibu ataweza. Subiri aliwe kwanza ndo apate akili vizuri, vina muda. Yakaja akasema kwamba akamtagi rafiki yake akasema kwamba tafuta na wewe wako, muanike, hii nchi ni ya amani sana. Kila mtu ana uhuru wake. Anasema Marioo na Paula ongezeni dozi, muache kupoa. Yakaja akasema kwamba na kweli mtu mzima wa hovyo sana. Kwa sababu kwamba nyie mbona ni kama hakuna mapenzi hapa, ni kujilazimisha tu. Mbona kama hakuna mapenzi hapa, ni kujilazimisha tu. So kila mmoja anajaribu kuona hawa watu kama wanaigiza. Kila mmoja anajaribu kuona kama hawa watu hakuna mapenzi kati yao, bali tu wanaigiza igiza. Unajua zile. Bali wanaigiza igiza. Sisi tuendelee kula popcorn, msemo wa watu. Tutaona mengi sana. Yanawezekana yajayo yanafurahisha. Wanasema yajayo yanafurahisha. Hapa mwingine pia akaja akasema